Lishe wa miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Nilikuwa ni mama lishe wa miaka mingi sana.
Ndio.
Nilikuwa na umusha maandazi 150.
Una
Nauza kwa siku tatu.
maandazi 150 unauza siku tatu.
150 nayauza kwa siku tatu.
Aha.
Naenda kukopa mizigo ya michele, mafuta, naenda mnadani kufanya kazi. Mzigo wa thamani 150,000 narudi na 90,000 au 80.
Ndio unarudi nao nyumbani.
Basi nikasema basi hii sio kazi, kwa nini narudi nyuma kila wakati?
Aha.
Mimi bora niache hii kazi. Sasa nikawa na rafiki yangu mmoja akaniambia, mbona mpaka saizi umefunga hutofungua? Nikamwambia mimi bora niache. Kwa nini? Nikamhadisia hicho kisa. Akaniambia bwana fungua, alafu nenda fungua TV yako, angalia chaneli, utapata uponyaji.
Arise. Aha.
Basi mimi ndio nikafuatilia hiyo chaneli, nikaenda kupata uponyaji. Nimepokea kidogo kidogo, nikapata nia ya kuja huku. Nilivyokuja kuchukua maji ya siku 7, nikaenda kumwaga.
Aha.
Akadondoka mjusi kwenye biashara yangu.
Ndio.
Alipodondoka huyo mjusi, ndio nikawa nauza na ninapata mafanikio ya biashara yangu. Na huyo mjusi alivodondoka, sijampiga fimbo, ni mafuta ya upako nikamwagia na maji, akaanza kukatika kama alivyo hapo.
Alipodondoka mjusi
Basi naendelea hivyo hivyo kuinua kiwango cha imani, napata, napata, mwisho wa siku mpaka sasa hivi nimejenga nyumba. Nilikuwa na madeni nimelipa yote.
kutoka kwenye mama ntilie umejenga nyumba. Umelipa madeni.
Na nikalipa madeni.
Aha.
Naaminika kirahisi na ninafanya biashara kirahisi.
Ulikuwa unauza shilingi ngapi mwanzoni?
Nilikuwa nauza 50,000, kwa sasa hivi nauza sana. Yaani ni sana. Kwa siku nachinja mbuzi watatu na kuku zipo.
Ai, hawa mbuzi unachinja wewe kwa siku?
Ni mimi.
Ai.
Basi baada ya hapo ndio nikasema nikamwaibishe shetani, na watu wakaanza kunicheka, analinga anapata ukati hana hata mtoto yule Freemason asizae ili afanye biashara. Nikasema ngoja niende nikachukue upako wa wanangu ili nipabe mimba.
Ndio. Ai, njoo hapa. Njoo uchukue mtoto. Haleluya. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo yani. Amen. Yaani wakati hana hela hauzi, haumuiti nini? Freemason.
She didn't have money. She was not selling. They were not calling her famous.
Dunia haikosaki cha kuongea, lakini na sisi hatutakosa kufanikiwa kila eneo.
The world does not miss what to say. But we will also not miss to prosper everywhere.
Umefurahi? Na umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sana.
Haya, nipe mafuta niwaongeze. Na kuongeza mara 7 wewe nenda ukafanikiwe. Mara 7 nenda ukafanikiwe. Na unataka mtoto? Mume unaye?
Ndio. Na mume.
Weka mikono hivi. Anakuita Freemason, ndio maana uzai.
Ndio.
Sasa ukizaa sasa watasemaje? Yeah?
Nataka watoto mapacha.
Haya.
Apostle huyo ndo anaitwa kibibi.
Wewe ndio kibibi?
Ndio.
Ai. Tumpe jina nani? Kidada? Kadada? Eh? Watu wanakuita kibibi. Kibibi maana yake nini? Maana yake nini?
Ni jina nimepewa la kulisi la bibi yangu.
Alikuwa anaitwa kibibi.
Ndio.
Ah. Angalieni majina ya kuwapa watoto. Sawa? Haya, leo nakubadilisha jina, sawa?
Amina.
Haya. Inua mikono yako juu. Kuanzia sasa ninakubariki, utaitwa Upendo. Ulikuwa unafanya nini?
Unafanya nini?
Sitaki.
Utaki nini? Utaki nini?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Haya, leo umekwisha. 1, 2, 3, toka. Haleluya.